Mara mbili. Ni mchezaji wa namna gani?
2021 niliweka wazi na imani zangu kwa Clement Mzize. Nilionekana mtu wa ajabu sana kwa sababu hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama mwenye mali yake anaamini hiko kitu sio sahihi, alafu wewe unalazimisha kwamba hiko kitu ni sahihi. Nilizungumza kwamba mimi naona ana vitu vingi na mchezo wake, mtindo wake wa uchezaji, namuona Karim Benzema. Watu wengi hawakuni, yani sikueleweka. Yeah, lakini mimi niliamini hivyo kwa sababu mwaka 2008, 2009 nilimshuhudia Karim Benzema akiwa Lyon ya Ufaransa. Ilikuwa ni mchezaji ambaye anapata nafasi nyingi sana, ana mikimbio mizuri sana, anacheza kwa kujituma sana, work rate yake ni kubwa sana eneo la ushambuliaji. Lakini ilikuwa ni changamoto kupata magoli kwa Lyon. Lakini Real Madrid waliweza kumwamini na kumpa mkataba. Real Madrid ni mabingwa mara zote wa klabu bingwa barani Ulaya. Of course ndio klabu bora ya karne, umeelewa vizuri eh? Na wakati huo Real Madrid wanamchukua Karim Benzema, wakati huo Karim Benzema anatakiwa na Alex Ferguson. Wakati huo mabingwa wa Ulaya UEFA Champions League 2008 ya kina Cristiano Ronaldo, Tevez, Giggs, Paul Scholes, Wayne Rooney na wengineo, kina Luis Nani na wengineo, umeelewa eh? Lakini alikataa, aliopt kwenda Real Madrid na kuanza vizuri Real Madrid, lakini walimvumilia na baadaye ni moja kati ya wachezaji ambaye alicheza na wachezaji wakubwa kama Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, umeelewa vizuri eh? Lakini alikuwa anacheza eneo la ushambuliaji la kati, lakini yeye ndo anachezesha wenzie ambao wanatokea wide. Ilikuwa BBC, si ndio? Kwa maana ya Benzema, Bale pamoja na Cristiano. Na aliipatisha mafanikio Real Madrid, na walivyoondoka Cristiano na Bale, baadaye alienda kuchukua Ballon d'Or. Umeelewa? Lakini watu wengi walikuwa hawamuelewi, wanamuelewa Cristiano na Gareth Bale. So kwangu mimi niliamini, nilikuwa naiona hiyo potential ya mtu kama Mzize. Ni mchezaji ambaye ana mikimbio sahihi eneo la kati, eneo la pembeni, anaweza ku hesitate, anafanya turn, anaweza kushoot nje ya box. Ameonesha hapo exceptional. Kuna wachezaji wangapi wa kimataifa ambao ni tegemeo kwenye Yanga, lakini yeye ameweza kuamua mchezo kwa sababu ile comeback ndio imewafanya Yanga warejee kwenye mchezo. So kwangu mimi nililiona la Mzize la muda mrefu, miaka mitatu nyuma, na mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wakinizomea, walikuwa hawaamini hilo. Leo hii tunaambiwa kuna maofa mengi tu Uarabuni. Leo hii akikaa nje watu wanaamini anatakiwa acheze ndani. Amewagharimu nini Yanga? Mchezaji ametoka timu B. So kwangu mimi naamini Clement Mzize ni Benzema wa Tanzania. Utanielewa ipo siku.
Okay, sawa.
Yes.
Kama umeona hivyo Clement Mzize amekuwa na kiwango hicho, unafikiri ni wakati sahihi sasa kuondoka kwenda kutaka maisha katika vilabu vingine vikubwa na kupata kikubwa zaidi?
Mpira wa miguu ndio kazi yake. Mpira wa miguu ndio kazi yake. Na kama mpira wa miguu ndio kazi ya Clement Mzize, kwangu mimi kama Yanga kutakuwa na maslahi na aendelee kuimarika, kwa sababu ni bado ni mchezaji ambaye ana vitu vingi bado vya kuendelea kuimprove, shabaha, uwezo wake wa accuracy passes, zile maamuzi sahihi, kuwa na maamuzi ya haraka yenye tija kwenye timu, kuwa na ubavu wa kuamua mchezo kama alichokifanya leo hapa. So kama atakuwa anaendelea kuimprove, abaki Yanga kama msimu mmoja, mmoja na nusu, baadaye angalie maslahi aondoke.
Okay,
Mara mwisho wakati nafanya interview na wewe hapo jana, ulisema kwamba Yanga leo anaenda kuchukua pointi 3 muhimu. Pengine kitu ni falsafa mwalimu au fomu ambayo Yanga alikuwa nayo katika mechi zilizopita?
Ilikuwa ni nafasi ya pekee kwenye uwanja wa nyumbani. Yanga inaendelea kuimprove. Yanga inaonyesha nafasi ya kuonesha kwamba wewe una nafasi ya kuwaona wao wanaenda wapi. So kitendo cha wao kuendelea kuimprove kwenye ligi, michezo mitatu mfululizo niliyoiona, niliamini kabisa kwa fomu ile ya Mazembe ambayo aliionyesha kwenye mchezo wa Lubumbashi, sare ya 1-1, kutokuwa na uwezo wa kumaliza mchezo mwishoni, ilikuwa wazi hawana mchezo wote, wamerelax. Yanga inaendelea na michuano huku inaendelea kuimprove kasi yao. Let me nikukumbushe tu, hakuna Clatous Chota Chama, binadamu wa pekee kwenye nchi hii kwa miaka 6 ndo ana calmness ya pekee ndani ya kiwanja, utulivu wa hali ya juu. Hakuwepo. Hayupo Yao Kouassi Attohoula ambaye mwaka jana aliingia kwenye kikosi bora cha msimu 23-24 Tanzania. Hakuna Max Nzengeli. Nani asiyefahamu fomu ya Max Nzengeli hapa nchini? Hawa wachezaji hawapo. Fomu ya Diarra Bado Diarra mwenyewe hajacheza kwa 70%. Utulivu wa eneo la ulinzi, umeelewa? Ndio maana imetokea kitu kama ile penalty. Pressure kwa mabeki bado hawajamwamini. So kwangu mimi improvement ya Yanga ndio linaonyesha wanaweza kupata ushindi na magoli ya kutosha.
Wakati wa Gamondi, Kibwana Shomari alikuwa achezeshi sana. Once anapoingia kwenye timu, kwa mfano kama leo, ameweza kuonyesha kiwango kizuri.
Yeah, ni potential ya taifa na siku nyingi tuliona ni watu ambao wanaweza kuja kumrithi Shomari Kapombe, Baba Esther. So nani asiyemtakia mema Kibwana Shomari? Lakini haizuii klasi alionayo Yao Kouassi Attohoula. So atakaporejea itabidi arejee kwenye namba yake na itakuwa ni nzuri kwake kwa sababu hata kocha Ramovic amemshuhudia Kibwana fomu yake, kwa hiyo itakuwa ni nafasi yake ya week in week out. Kwa hiyo watabadilishana kutokana na baadhi ya michuano.
Kwa namna ambavyo kundi limekaa mpaka sasa hivi, unafikiri Dar es Salaam Afrika wana nafasi ya kusonga mbele?
Yanga Afrika anaenda kushinda dhidi ya Al Hilal Omdurman away.
Kesi labda kuna namna
Kwa hiyo wana nafasi ya kushinda.
Yanga Afrika akipata ushindi dhidi ya Al Hilal Omdurman away anakuwa na alama 7 clear. Si ndio? Anarejea nyumbani dhidi ya MC Alger. Tutakuja kuzungumza maneno hapa. Mpira wa Kijerumani tunafahamu. Wenyewe wanasema nini Yanga? Gusa. Real Madrid alikuwa anapigwa 8, Barcelona alikuwa anapigwa 7. Wana kasi, wanafunga. Nani asiyojua Bayern Munich hapa? Nani asiyojua Dortmund? Nani asiyojua Wajerumani? Brazil kafa 7 nyumbani kwake. Clear. Yanga wanacheza mpira wa kasi, wanataka magoli mengi, sio mpira wa kufurahisha tena kama wa Gamondi au Nabi, of course.
Kesi, kuna namna labda mbinu za Miguel Gamondi bado ziko kwenye kikosi cha Yanga, labda na hata ule mfumo ambao alikuwa akiufundisha wachezaji bado wanao kichwani, ndio maana tunaona hata fomu walionayo sasa.
Gamondi mwenyewe alinufaika na Nabi. Nabi ndo aliitengeneza Yanga ya ushindani. Kikosi kwenye uti wa mgongo kina goalkeeper Diarra, kina Baka, kina Dickson Job, kina Och, kina Aucho, kina Mudathiri Yahya Abbas, kina Aziz Ki. Hao wote walinufaika, kina Mzize, kina Musonda. Hawa wachezaji wote ni wa Nabi. Nabi alitengeneza Yanga ya ushindani yenye uwezo kucheza dakika 90 katika hali hiyo hiyo. Na baadaye Gamondi alikuja kuongeza vitu vichache, Pacome au Kouassi Attohoula, lakini Max Nzengeli. Na hawa wakaja kuinufaisha Yanga kwa sababu walikuwa na uwezo mkubwa wa kudrive mipira. Pacome ni mchezaji ambaye hahitaji kocha awe amekwama au hajakwama. Muamini tu afu mwambie cheza mpira. Juzi kati nilitamka maneno watu hawakunielewa. Nilisema pengine kwenye mpira wa miguu kuna kipande cha ngozi yake, basi kama vali ya kujazia upepo. Tunaona anayoyafanya uwanjani. Anaweza asikupe goli, anaweza asikupe assist, lakini uwezo wake ku hold ball, kucheza muda wote, anaenda kushoto, anaenda kulia, ana hesitate, anaweza kutana na shoot, anachezesha wenzie, anaweza kusumbua timu pinzani. So to me naamini Yanga inanufaika na Nabi zaidi kwa sababu aliiandaa kuwa timu ya kiushindani of course.